Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Karibu tena katika mwendelezo wetu wa kujifunza Biblia kupitia mwongozo.
Yeah.
Wiki hii tuna somo zuri linalosema masharti ya pambano.
Rules of engagement.
Niliona jana kwamba kabla ya pande mbili kupigana lazima kuwepo na sheria ya mchezoni. Alikumbusha hata
Hamwezi kuingia mechi.
hamwezi kuingia mechi bila sheria, sheria lazima ziwepo.
Kweli.
Sasa jana mlikuwa mna somo zuri sana ambalo mlianza tukaona malaika akawizwa, kasoma pia katika Daniel 10 pale 1 hadi 14 namna gani ambavyo Daniel aliomba unabii umefika lakini haoni mabadiliko.
Yes.
Watu wakirudi unabii wa miaka mingapi? 400?
70.
Sorry, siku sabini, miaka 70. Lakini bado hakukata tamaa, aliendelea kuomba.
Aliomba.
Lakini kuna sheria kumbe.
Sheria za mchezo.
Basi leo tunaenda kwenye kitu kingine tena. Na katika siku ya Jumatatu tunaenda kuangalia joka
Yes. Joka wa Ufunuo.
wa Ufunuo. Kabla ya kuanza tupate ombi. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akakae nasi mahali hapa, akatufungulie macho tukaone neno lako, tukasikie sauti yako ikinena nasi. Asante kwa namna ambavyo unatufunulia mambo haya. Tutazidi kubisha, tutazidi kudai mpaka tuweze kuelewa.
Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina. Haya, nyoka wa Ufunuo.
Joka.
Sasa Ufunuo ni kitabu. Sasa hichi kitabu kinasimulia habari ya nyoka. Na 12 mstari wa 9 anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Aha, kwanza katika pambano hili pande mbili. Ile Yohana alikwisha kutuambia kwamba Ibilisi anayetenda dhambi tangu mwanzo. Na mwana wa Mungu wako kwenye pambano. Huyu mwana wa Mungu anazivunja kazi ya yule Ibilisi.
Sahihi kabisa.
Sasa huyu Ibilisi ndio anatajwa kumbe ni nyoka mkubwa, tena ni wa zamani, zamani za tangu lini?
Tokea misingi ya ulimwengu
We Mungu aliumba nyoka mkorofi?
Zamani tokea Eden.
Au tuseme Yona, Mwanzo sura ya 3, yule nyoka ambaye alikuwa ni mjanja, anasema Mungu alimuumba mjanja, yani ana hekima yani.
Sawa.
Lakini akawa anaongea maneno ya upinzani kwa Mungu.
Makufuru.
Mungu amesema hivi, wao yeye anageuza.
Yeah. Usi.
Ndio hizo kazi. Moja kati ya kazi za shetani ni uongo. Katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana ni uongo. Na Yesu amekuja kuzivunja hizo kazi. Sasa anasema ametupwa chini.
Katupwa chini.
Tupwa chini. Audanganyaye ulimwengu wote. Sasa sura 12 hapo nyuma imezungumzia habari ya huyo nyoka. 1 mpaka 6. Kwanza kuna mwanamke amevikwa jua, kwa hiyo anang'aa, amesimama juu ya mwezi, ana taji ya nyota 12, mjamzito. Huyu ni mwanamke. Hii kitabu cha Ufunuo kinaelezea ujumbe katika lugha ya picha. Kwa hiyo umeiona hiyo picha.
Umeiona picha?
Sasa mbele hapo basi anataka jifungue. Ungetegemea mshenga, nani, mkunga.
Yeah.
Mkunga. Joka liko pale. Lenyewe sio limsaidie mama ajifungue.
Ajifungue.
Kwanza huyu mama amebeba ahadi ya Mungu. Maana katika Mwanzo sura ya 13, sura ya 3 ambapo inasimulia habari ya ile joka, ambaye yule nyoka aliyemdanganya Hawa, ambaye sasa anaudanganya ulimwengu wote. Aliambiwa nini baada ya kumdanganya, ahadi ilikuja kwamba wewe nyoka na wewe mwanamke maadui tangu sasa. Si mlikuwa marafiki mkakubaliana kwenye uongo, sasa nitaweka uadui. Alafu mzao wa nyoka utapigwa ya kichwa
Utauponda uzao. Sawa, na uzao wa mwanamke.
uzao wa mwanamke. Sasa huyu mwanamke ndio anayeonekana hapa katika Ufunuo sura 12 akiwa mjamzito.
12.
Amebeba nani?
Mtoto Yesu.
Mzao wa mwanamke, yani mkombozi ambaye atakuja kumaliza uadui.
Sawa.
Yani kufikisha mwisho haya mashindano ya uadui kati ya hizi pande mbili. Atamponda kwa kumponda kichwa. Sasa alifaulu haya mafungu ya masita, na tukisoma tunasema kwamba kufaulu, maana alipomzaa tu anazungumza, lakini kwa kifupi, Alinyakuliwa mpaka mbingu za juu. Sasa kisa hiki kinasimuliwa kuanzia fungu la 7 na kuendelea kwamba kulikuwa na vita sasa mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na wale malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka yule mkubwa, yule nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote. Ndio hapo sasa 9 anasema akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nakupa tips ujiandae kujibu swali hili. Zilipigwa lini?
Sawa.
Mpaka huyu mzao wa mwanamke huyu alikuwa amebebesha mwanamke alibeba mimba. Nusura amezwe mpaka anga za juu. Zilipigwa lini? Maana kupaishwa kulingana na lugha ya Kiebrania ni kwamba we ni mshindi.
Sawa.
Uko kwenye kiti cha enzi cha Mungu, we ni mshindi. Sasa zilichapwa lini mpaka huyu jamaa ameshindwa na huyu bwana mshindi yuko hapo juu, amezivunja kazi za Ibilisi, halafu sasa ameibuka kidedea. Ilitokea lini? Je, kabla ya Mwanzo sura ya 3? Hii vita mbinguni ilitokea kabla ya Mwanzo sura ya 3 au baada ya hapo? Hii itatusaidia sana kujua hata hizi haya masharti ya pambano, mambo yanavyokwenda pale. Nakupa tip sasa, nasoma fungu la 10 sasa. Soma mwenyewe kwanza.
12 fungu la 10 nasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Ameshatupwa sasa.
sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Yeye anapambana kwa mashtaka. Amekuwa akishtaki watu wa Mungu tangu zamani.
Tangu zamani.
Tena ni ya uongo. Mengine hata kama ni ya kweli, lakini yeye ndio msababishaji. Anashtaki. Anachonga tu maneno maneno kutenganisha tu wanadamu na muumba wao. Sasa ametupwa. Baada ya kama matokeo ya hii vita sasa kati ya pande hizi mbili. Nikuulize sasa, alitupwa lini kutoka mbinguni mpaka chini? Na sasa ni ole ya wakazi, maana anajua ana muda mchache sasa.
Okay.
Alitupwa lini? Zilichapwa lini? Na alishindwa lini? Na akatupwa lini?
Zilichapwa lini? Alitupwa lini? Na
Alishindwa lini? Hayo hayo tu yanaendana.
sawa, mimi naomba ni swali zuri, lakini kwa muktadha naouona hapa, naangalia pale kuanzia fungu la kwanza 12 tulivyoanza, anapozaliwa yule mtoto na yule mwanamke, yui joka, baada ya Yesu Kristo kufa pale msalabani, ushindi ukapatikana, ndio ile kupaishwa kwenda juu, kwenda mpaka mbingu za juu, na akachukua na mamlaka.
Yo.
Na tukisoma katika kitabu cha Wafilipi pia anaelezea, lakini kitabu
2:2 pale anasema sasa amepewa jina kubwa la kila goti lipigwe sasa.
sasa amepewa jina kubwa kuliko kila goti litapigwa. Daniel pia anatuambia maneno hayo, Daniel 7 nadhani kama sijakosea. Mimi kwa jibu la kwanza kabisa, baada ya huyu muovu, kwa sababu alikuwa na washtaki hawa, lakini pale msalabani Yesu Kristo akafuta mashtaka yote.
Wakolosai 2 inahusika, anasema alichana hati ya mashtaka.
Wakolosai 2, hati ya mashtaka kaiondoa kabisa.
Napenda hiyo. Endelea.
Na sasa umesema huku fungu la alitupwa lini?
Alitupwa lini sasa?
Hapo ndo patamu sasa. Hapo ndo patamu. Na hata mahali pake hapakuonekana tena wapi?
Tena mbinguni, yani hakuonekana tena, hapakuonekana tena mbinguni.
Tena mbinguni. Vita hii ukiifuatilia, okay, so vita, kutupwa kwake, kutupwa lini?
Alitupwa.
Kutupwa ni lini? Isaya anatuambia, nadhani Isaya, chukua Isaya ule kwa mzuri.
Alitupwa lini? Afu anza kutetea hilo jibu lako.
Okay.
Alitupwa lini?
Alitupwa lini? Siwezi specifically kusema mwaka huu, lakini alitupwa wakati sura ya 3 Sura ya 3 ya Mwanzo, mwovu shetani anatupwa, anaingia yule joka, anaenda kumshawishi.
Aha. Pale alikuwa ametupwa.
Alikuwa ameshatupwa
Hapo tunachanganya kidogo, sio wewe tu, wasomaji wengi tunachanganya. Naomba tumchukulie Yohana anaposimulia kisa hiki cha wokovu anatumia lugha ya picha. Kwanza ametuonyesha huyu mwanamke yuko duniani, yuko mbinguni.
duniani. Sorry.
Mmoja anasema na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke.
Ikaonekana mbinguni.
Mwanamke yuko wapi?
Mbinguni.
Mikaeli na malaika zake na yule joka na zinachapwa wapi?
Mbinguni.
Baadaye sura 14 utaona malaika watatu wanaruka mbinguni. Sasa hizi ni lugha za picha. Hii inamaanisha kwamba tukio hili ni la kiulimwengu.
Sawa.
Ndio maana ya mbinguni,
Size.
kwamba kinachotokea hapa matokeo yake ni ya kiulimwengu. Ndio maana iko juu, kanisa liko juu. Haya, alitupwa lini? Tujibu ile swali kwanza. Aliandika kitabu cha Ufunuo ndio aliandika Injili ya Yohana, na ananukuu lugha hii hii.
Sawa.
Sasa hii sio katika lugha ya picha, sasa anazungumza, of course ni lugha ya picha, lakini waziwazi zaidi.
Wazi wazi.
31 Yohana 12:31.
Ngapi hiyo? Kitabu gani? Yohana 12
31. Tena usome mwenyewe, maana sasa sije kasema pastor mwenyewe soma mwenyewe 12:31.
12:31 inasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Alafu malizia
32.
2.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Mamlaka ya huyu jamaa kutawala hapa duniani yalikuwa yanategemea na uongo. Yesu anasema sasa, mkuu wa ulimwengu huyu ambaye ametenda dhambi tangu zamani, anadanganya danganya tangu zamani, naenda kumwanika waziwazi pale msalabani, naenda kumwanika ya uchi, nikiinuliwa juu ya nchi.
Msalabani. Nitawavuta wote kwangu.
Inamaanisha kwamba uwezo wa kuwadanganya mataifa tena umepungua, anawavuta wote kwake.
Hana tena.
Na kitu gani ambacho amekifanya pale? Utii wa Yesu ambao ni ukweli kwamba hivi ndivyo Mungu anavyoupenda ulimwengu hata anamtoa mwanawe, ulidhihirishwa pale. Yohana 13 anasema aliwapenda upeo. Alionyesha kwamba Mungu anapenda namna hii, yuko tayari kuteseka kwa ajili ya kutetea ukweli wake. Na shetani akafanya yote kuonyesha kwamba yeye sio tu muongo, ni muuaji. Maana ndiye aliyechochea wakina Pilato na makuhani na nini wamsulubishe. Alitupwa kutupwa.
Alitupwa.
Bado anaweza kujitetea huko mbinguni kwamba mimi bwana, mimi bado ni kweli naaminika.
Hana uwezo. Hana uwezo wote.
Kwa hiyo anasema sasa wale wakaao hapa chini ndio ole wao. Anasema wenyeji wa nchi. Kanisa liko juu, lakini hao wenyeji hao wa nchi ambao hawajamwamini Yesu, ole wao. Ila kanisa linaainishwa katika lugha nyingine, ni mwanamke. Na sasa kabla tujaondoka hapo, sheria za mchezo, sheria za mchezo. Shetani ambaye anatajwa Ibilisi, anatajwa joka, anafanya kitu, ana hasira kwanza, ameshindwa. Yesu amepaa, kanisa limeachwa hapa, vita yake ni dhidi ya kanisa sasa na watu wake. Anatumia njia gani? Naomba nikwambie, shetani hawezi kupambana na wewe moja kwa moja. Ndio sheria za mchezo, ni lazima apitie Mungu naye ili aweze kuja hapa duniani.
Tumia wakala.
Ilibidi amtume mwanadamu, mjumbe wake kama mwanadamu, mtu Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu shetani naye ili aweze kupambana anatumia nini? Yohana, Ufunuo Yohana 13 mstari wa kwanza na wa pili.
Ufunuo Yohana 13 na ile fungu la kwanza amesema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Endelea.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na 5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Sawa. Nenda 5.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamii na lugha.
Sasa sikiliza, tuishie hapo kwa sababu ya muda. Unaweza kuendelea kusoma vizuri. Yaani yule joka akampa huyu mnyama anayetoka baharini ambaye kwa sifa anazotaja hapa, kama umesoma Danieli, wale wanyama aliowaona Danieli katika njozi yake ya sura ya 4, aliwaona kama wanyama, lakini kumbe Mungu alikuwa anamuonyesha wafalme. Kwa hiyo anasema yule joka akampa nguvu huyu mnyama wa anatoka baharini ambaye ana sura za hao wafalme waliotangulia ambao Danieli alishawataja.
Sawa.
Unajua amepewa mamlaka afanyaje?
Kuwashinda watakatifu.
Mapambano yaendelee.
Sawa.
Falme ni nini?
Tawala.
Serikali, utawala. Umechagua chama gani? Unajua sera zao? Ni rafiki kwa ufalme wa Mungu au la? Shetani anatumia serikali. Warumi sura ya 13, serikali ni mtumishi wa Mungu. Kweli si kweli? Kufanya maagizo ya Mungu. Mamlaka zote anasema zinatoka kwa Mungu. Kweli si kweli? Lakini kwenye sheria hizi za mchezo, huyu mfalme, huyu mkuu wa dunia hii, anasema mkuu wa dunia hii ambaye tumesoma katika Yohana sura ya 12, Yesu anasema naenda kumtupa nje. Huyu naye ana mamlaka yake ambayo aliipora na anatoa kwa mamlaka zilizoko hapa dunia ili wafanye mambo yao. Mungu alitaka Koreshi afanye mambo yake. Ujumbe ulipokuja kwa Danieli, Koreshi akawa anazuiwa, au mfalme wa Wajemi yule, yani shetani akawa anazuia habari zisifike. Huyu jamaa naye anatumia serikali ili afanye mambo yake. Sasa kama we ni mtu wa serikali hapo ulipo, kama we ni mtu wa serikali unafanya kazi serikalini au uko chini ya serikali, lazima utambue kwamba serikali zilizoko madarakani zinafanya aidha kwa pande mbili, sio zote kwamba ni mbaya, ila inaweza kukuta ana sera za ukandamizaji, sio za ukweli wa Mungu au za ukweli wa Mungu, wanatetea haki au uongo. Sisi kama watumishi wa Mungu ambao tunajua kanuni hii ya kwamba Mungu, shetani anatumia serikali na Mungu anatumia serikali, wewe nadhani inakupatia picha gani hapo? Inakusaidiaje katika pambano hili kuu? Inakuacha na onyo gani, tahadhari gani?
Kuwa makini.
Kwa makini.
Kuwa makini.
Rafiki yangu, nadhani tukubaliane tu, lazima tuwe makini. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya mafunuo haya. Tupe umakini, tupe macho yaliyofunguka kuona nyuma ya serikali, nyuma ya tawala, iwe ni ya kijiji, iwe ya mtaa, iwe ni ya serikali kuu, yoyote. Hawa ni watumishi ambao wanaweza kutumika na upande wowote katika pambano hili. Tupe macho ya kuona hili, lakini tupe uadilifu wa kusimama upande wako na kutetea kweli na haki yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina. Asante ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu kwa ambapo umetufuatilia somo la wiki hii,
Masharti ya pambano.
Masharti Pambano, na somo la leo. Kesho tuna somo zuri linalosema kisa cha Ayubu. Karibu sana, usisahau pia kusubscribe, pia weka comment hapo kama una maswali mengine zaidi.
Amina. Amen.
Naamini kutakuwa kuna maswali mengi sana wiki hii.
Amen.
Kwa hiyo usiache, kutakuwa na sisi waaminifu kujibu.
Amen.
Mpaka wakati mwingine, hii ni Maisha Kamili. Karibu sana.
Tutakufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu sana.
Leo ulikuwa nami Arnold Lubinza.
Enos Makalindile.
Karibu sana na kesho katika siku nyingine ya Jumanne.
Amen.
Amina.